Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
KAMUSOKO azua hofu Yanga kivipi? Huyu ni mwiba ambao uliwachoma Yanga katika mchezo wa raundi ya kwanza walipokuwa wanacheza pale Taifa. Bana, hii hapa ni Sports Leo na mimi naitwa Rehema Kavishe. Unaweza ukacheki na mimi at Ray Kavishe Sports Lady kutokea hapa hapa Sports Leo. Shukrani kwa time yako, lakini pia shukrani kwa kuweza kuchukua time yako na kusubscribe, lakini kwa ambao hujafanya hivyo it's better kama utasubscribe. Bana, wakati kikosi cha Yanga kikitarajia kuondoka kesho Jumanne kwenda Zambia kupambana na Zesco United katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika, mashabiki wamepata hofu. Hofu ya kutofanya vizuri katika mchezo huo imeanza kuwakumba baadhi ya mashabiki wa timu hiyo mara tu baada ya kusikia kuwa mfungaji wa bao la Zesco United katika mchezo wa kwanza wa ligi hiyo uliochezwa Dar es Salaam, Thabani Kamusoko, juzi Jumamosi kaifungia tena timu yake hiyo kwenye mchezo wa ligi kuu ya Zambia. Bao hilo alifunga dhidi ya Lumwana Radiants na kuiwezesha Zesco United kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kutokana na hali hiyo, kipa wa zamani wa Yanga Ivo Mapunda ameingiwa na hofu ya timu hiyo kufanya vibaya katika mchezo wake wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika Jumamosi hii. Mapunda alisema kuwa uwezo wa juu ambao Kamusoko amekuwa akiuonyesha uwanjani tangu alipotua Zesco, lakini pia bao la juzi alilolifungia timu yake hivyo kwa njia ya faulu aliyoipiga na kwenda moja kwa moja nyavuni, basi anaona unaweza ukawa kikwazo kikubwa kwa Yanga kupata ushindi. Hofu yangu ipo kwa Kamusoko, kwani hivi sasa uwezo wake upo juu na anatishia amani. Bao alilolifungia timu yake juzi ilipokuwa ikicheza dhidi ya Lumwana Radiants ilikuwa bao zuri sana. Aliifungia kwa mpira wa faulu ambao ulienda moja kwa moja wavuni. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa naye macho sana katika mchezo wa marudiano watakaocheza Jumamosi huko Zambia. Hayo aliyesema Ivo Mapunda, kipa wa zamani wa timu hiyo ya Young Dar es Salaam Africa. Basi kama wataichukua itakuwa ni faida yao ili waweze kumlinda zaidi, kwani ameshaonekana ni mwiba katika klabu yake hiyo ya Zesco United. Bana, mimi nimeona nikusogezee kile kitu ambacho kimeleta hofu kwa shabiki huyu wa Yanga ambaye alileta hofu hiyo, basi sio mwingine basi ni yule ambaye alinyamazisha mji juzi ama wiki iliyopita, basi alipoweza kuifungia timu yake ya Zesco. Hapa namzungumzia mchezaji wa zamani wa Yanga Thabani Kamusoko. Ndio kama hivyo nimeona nikusogezee kupitia hapa hapa Sports Leo. Endelea tu kujoin na sisi Stick Around, kwani zote kale ambazo tunakusogezea hapa zipo, tunazipika na zitakujia hapa hapa. Cha muhimu tu wewe hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umeturn on your notification ili tunapokuwekea tu uwe mtu wa kwanza kupata habari na kuweza kuzitazama. Lakini cha muhimu pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Alikadhalika ukilike pamoja na kushare, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema. Endelea kujoin, stick around na sisi.